Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, unapokuwa umeota ndoto hizi kuu tatu, jua ni ndoto zinazoonyesha kwamba Mungu atakukutanisha na watu sahihi kwenye maisha, lakini pia kuna fursa kubwa ya matokeo makubwa na mafanikio makubwa na baraka kubwa imeandaliwa kwa ajili yako. Kuna watu wengi kwenye maisha huwa tunajikuta Mungu anaandaa mambo makubwa kwenye maisha, lakini inawezekana hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani na tunakuja kukosa hizo fursa kwenye maisha. Unapokuwa umeota ndoto hizi, nitakuelekeza nini cha kufanya ili uweze kumanifesti kile kitu ambacho Mungu amekilenga kwenye maisha yako kiweze kutimia. Ukisoma kwanza kitabu cha unapoota ndoto ndoto ya kwanza, unapoota unaanika nguo zilizofuliwa. Unapoota unaanika nguo zilizofuliwa. Soma kitabu cha Yakobo 4:8. Anasema hivi kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Unapoota unaanika nguo kwenye ndoto, inamaanisha usafi, kutakasika, kusamehewa dhambi. Inamaanisha pia unataka kutafuta fursa mpya kwenye maisha, ni hamu ya kuondokana na mambo yasiyofaa, mambo yanayokuchosha, mambo yanayoharibu hatima ya maisha yako. Kuosha nguo kwenye ndoto kuna maanisha kukamilika kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, ya maana kupata matokeo mazuri. Lakini pia ni haja ya kukamilika au kukamilisha jambo fulani lililokuwa linakusumbua. Nguo ni ishara ya kuridhika, fursa, uhuru, mafanikio na kutimiza malengo fulani kwenye maisha. Lakini pia ni hamu ya kuishi maisha yaliyonyoka, ni ishara ya kujionyesha kwa watu kwamba unamiliki vitu fulani kwenye maisha. Kwa unapoanika nguo zako sehemu inayoonekana wazi wazi kwenye jua, hii ni ishara ya wazi kwamba unahitaji ukamilishe mambo yako kwa haraka, lakini pia unaweka wazi sana mambo yako ya siri ambayo yanaweza kuleta hatari kwenye maisha yako. Ukianika kitu au nguo kivulini, inamaanisha Mungu anahitaji uwe mvumilivu, lakini moja kwa moja mwisho wa mwisho kwamba utapata yale matokeo unayohitaji kwenye maisha. Lakini pia unapoanika nguo wazi wa sehemu ya wazi ambako labda ni karibu na njia, inamaanisha kwamba unaweka wazi sana mambo yako ya ndani ambayo yanaweza kuleta maadui wakubwa waanze kukufuatilia kwenye maisha. Kwa hiyo unapokuwa umeota ndoto hizi, hakikisha sasa unaomba kwa kutumia vifungu hivi vitatu, vifungu hivi. Soma kitabu cha Kutoka 19:10, soma Mhubiri 15:11, soma Yohana 1:9, soma Mathayo 5:8, soma Waebrania 10:22, soma Yakobo 4:8, soma Zaburi 51, soma Yohana 15:3, soma Isaya 1:16, soma Ezekieli 11:9 na soma Ezekieli 36 mstari wa 25 mpaka 27, soma Mathayo 5:8, soma Hebrew 10:22. Na Mungu atakusaidia na utapata mafanikio makubwa. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ya basi jeupe. Unapoota umeona basi jeupe kwenye ndoto ina maana gani? Kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 29, kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Unapoota ndoto hiyo ina maana hii kibiblia. Lazima ujue kwamba basi ni ishara ya mwelekeo, hatima ya mtu, malengo ya mtu, huduma ya mtu, kazi ya mtu au mafanikio ya mtu kwenye maisha. Unachotakiwa kujua kwamba unapoota ndoto ya gari jeupe, jua kwamba hapa unataka utumie fursa fulani kwenye maisha kubwa, au unataka kupata fursa kubwa kwenye maisha. Kama ni msafiri, lakini pia kwenye ndoto inamaanisha kwamba una mwelekeo mzuri, ni unahitaji umoja. Lakini pia gari jeupe Likipita au likipaki mbele yako au sehemu uliko, inamaanisha hapa ni kukosa fursa kwenye maisha. Gari linapokupita au likienda likapaki sehemu na likakupita wewe, ina maana unakosa fursa kwenye maisha. Lakini unapoota gari jeupe ni ishara ya mafanikio, mwendelezo, utakatifu. Lakini pia ni umeona nini? Ukiona kwamba umekosa gari, basi umegongwa gari, umepoteza gari au umekosa amani au kwenye basi, hiyo ni ishara mbaya ya kuonesha msongo wa mawazo, mambo mazuri yanakupita, mafanikio yanakupita, lakini pia changamoto fulani fulani zinatokea kwenye hatima ya maisha yako. Lakini moja kwa moja unapoota gari jeupe au unaliendesha au kuna mtu anakuendesha, ni ishara nzuri ya mafanikio kwenye maisha yako. Ndoto ya tatu ni unapoota mtu anakwambia wewe ni mzuri, you are beautiful, wewe ni mzuri. Ukisoma Zaburi ya 139 mstari wa 14, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 139 mstari wa 14, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia hivi kwamba nitashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Hii inakupa picha gani? Lazima uombe kwanza Mungu ajaze maisha yako furaha, amani mara tatu kwa jina la Yesu Kristo. Unapoota mtu anakwambia wewe ni mzuri, ni ishara ni kwamba ni mtu anamjua. Je, jiulize kwanza maswali haya. Je, huyo mtu unamjua? Haumjui? Au unajiambia wewe mwenyewe? Lazima uangalie ni scenario gani au kitu gani kiliendelea kwenye ndoto. Lakini pia unapoota unaambiwa wewe ni mzuri, inaonyesha wewe ni mwema, mzuri, unavutia. Lakini pia unaota mtu anakwambia wewe ni mzuri, huenda mtu huyo amekupenda, amependa tabia yako, amependa jinsi unavyojiweka, amependa hali ya maisha yako. Ina maana pia ni hamu ya kutaka kuingia kwenye mahusiano na mtu huyo. Ina maana mtu huyo anakuwa anavutiwa na wewe, huenda anakuwa anahitaji aingie kwenye mahusiano na wewe. Lakini pia kama una mahusiano serious na huyo, jua anakupenda kwa siri. Lakini kama hauna mahusiano ya karibu na huyo mtu, jua anakupenda ila hajakwambia. Na kama umeolewa, ni ishara ya kuwa kwamba unakosa usalama kwenye maeneo yako ya kazi. Ina maana kuna usalama unakosa, kuna hali ya kujiona kwamba wewe sio mzuri. Kwa hiyo inawezekana ni ishara ya kwanza kukujulisha kwamba anza kujikubali. Lakini pia lazima tujue kwamba wanadamu wengi sana hapa duniani huwa wanapenda wasifiwe. Hicho ni kitu cha msingi. Kwa hiyo unapoota mtu anakusifia, mtu anakwambia wewe ni mzuri, hiyo inakuwa ni ishara ya kukwambia kwamba wewe kitu unachokifanya kinavutia, maisha unayoyaishi yanavutia, na vitu unavyovifanya kwenye maisha yako vinavutia. Lakini pia unapoota mtu anakwambia wewe ni mzuri, au unapoota wewe unajiambia wewe ni mzuri, ni ishara ya kuhitaji wewe uongeze ujasiri, uongeze furaha kwenye maisha, uongeze amani kwenye maisha. Na lazima uanze kutafuta furaha, kwa sababu ni kitu ambacho huenda ulikuwa unajiona si mzuri. Lakini pia ni ishara ya upendo, amani na kuwa na maono. Mtu anapokuambia wewe ni mzuri, ni ishara ya kwamba mtu huyo anaona kwamba kuna mambo unayafanya kwenye maisha yanakuwa ni mazuri. Lakini pia kwa watu wengine hii inaweza iwe ni ishara ya shetani kutaka kuharibu hatima yako kwa kufanya kukushawishi ili apate fursa anayoyahitaji kwenye maisha. Kwa sababu muda mwingine pia kwenye maandiko tunajua kwamba muda mwingine shetani huwa anajifanya malaika wa Mungu, malaika wa nuru. Lakini pia kama unajiangalia kwenye ndoto na unajisemea kwamba wewe ni mzuri, ni muda wa kujifurahia, kujikubali. Ila mtu akikwambia ni mbaya ndotoni, yafaa hata usihangaike, kwa sababu huenda ni kipindi cha kupata matokeo makubwa kwenye maisha, kwa sababu ni kupitia muda mwingine maadui watu wanafanikiwa na kustawi. Naitwa Apostle Johannes John. Unapokuwa umeota ndoto ukaona kama haujawa na furaha, hujawa na amani, Lazima ukanseli hiyo ndoto mapema. Soma kitabu cha Mithali 3:5-6, soma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:2. Omba Mungu atengeneze fursa na watu muhimu kuwavuta kwenye maisha yako, ili maisha yako ya hapa duniani usije ukapata tabu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.